Akasema nina mama mkwe wangu bwana na hali mbaya sana, naomba mje mumuombee. Akasema basi haina shida, tutakuja. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua mke wangu na watu wawili watatu ambao walikuwa wanapatikana, tukaenda. Tulivyoenda akatuomba radhi, samahani, nilikuwa sijui kumbe wenzangu bwana wamemuita kiongozi sasa wa dini. Wamemuita kiongozi wa dini kwa ajili ya kumfanyia ile huduma nasemaga ya upako wa mwisho. Si upako wa mwisho si. Sasa sisemi kwamba hii ni kitu kibaya. Hata si wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza kuambia kwamba huyu msaidie tu amalize safari salama. Sio mara zote tunapewa huduma ya kuzuia kifo. Kuna wakati ambapo ni wakati wa mtu aondoke, ila huduma ya kichungaji ni kumsaidia aondoke sawa sawa. Atengeneze mambo yake aondoke salama. Lakini wakati mwingi watu wanaondoka ni premature death.
Yes.
Premature death, yani ni vifo vya kabla ya wakati wa Mungu uliokusudiwa. Na kukosekana kwa imani kunasababisha Mungu asiachilie nguvu zake kutenda muujiza ambao ungeweza kutendeka. Kwa hiyo tulipofika pale tukaambiwa samahani, sasa naomba hebu mje baadaye kidogo. Maana yake hapo tunampisha huyu kiongozi wake amalize kwanza huduma ya mpako wa mwisho. Alafu na sisi zamu yetu ikifika na sisi tutaitwa. Na kweli alipomaliza huduma yake, baadaye tukaenda na sisi kufanya huduma yetu. Huyu ni huduma ya kwamba huyu sasa kama anaondoka aondoke salama. Na maana hakuna matumaini ya kuishi. Hawezi kuongea, hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote kile, hawezi kula. Yaani ameshafikia, ile unayosemaga amekata kauli. Tulivyoenda tukafanya maombi, tukaongea kwanza na wale ndugu ili kwa imani yao tuifanye ile huduma. Maana sasa wanasimama kwa niaba ya ndugu yao ambaye hajitambui kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kulitia jina la Bwana. Tukalitia jina la Bwana, tukalitia jina la Bwana. Roho wa Mungu ndani akanishuhudia kwamba inatosha, tayari nimekwisha kuachilia nguvu yake, nguvu yangu ya uponyaji. Kwa hiyo tukasimamisha yale maombi, nikamwambia Mungu amekwisha kusikia maombi yetu, kufikia asubuhi huyu atakuwa sawa kabisa. Tutakuja tutaongea naye.
Amen.
Kwa tukaondoka. Na kweli kesho yake asubuhi tukajimu pale kwenda ni mzima.
Amina.
Amen. Amen. Woo.
Amekwisha kuzinduka.
Amina.
Tukaongea naye neno la Mungu pale, ni mzima kabisa. Bwana ametenda kwa mtu ambaye alishamkatia tamaa kabisa. Kwa nimeshuhudia mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda tangu nimeokoka, na mengine ambayo nimeshiriki mwenyewe kwenye maombezi. Na kama ni shuhuda za kanisa hili la TOC ni nyingi, sina haja ya kusema, maana unazo wewe hizo shuhuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari ya mama Mshanga kuponywa kansa alishashuhudia.
Amina.
Habari ya mama Ngai kupata mtoto baada ya miaka mingi ya ndoa. Miaka mingapi mama? Samahani. Miaka 9. Baada ya miaka 9 ya ndoa Bwana akamtokea na sasa hivi anaye mtoto. Haleluya.
Amen.
Habari ya mke wa Jimmy. Mama Jimmy yuko wapi? Au kwa jaji leo. Tunafahamu vile ambavyo alikuwa na shida na mimba kadhaa zilitoka, lakini baadaye tulipomwombea hapa akapata mimba na Mungu akamsaidia, ana mtoto sasa ni mkubwa kabisa sasa hivi.
Amina.
Ni mambo mangapi ambayo Mungu ameyatenda?
Mke wa Pastor Tweve Mke wa Pastor Tweve.
Eh? Mke wa Pastor Tweve na yeye aliyekuwa na kansa.
Amen.
Na sasa hivi ni mzima kabisa. Analima, anafanya huduma, yuko vizuri kabisa. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, huyu Mungu, huyu Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu.